Kijana, tambua kuwa ndoa siyo biashara ya pata potea, wala ndoa sio kituo cha malezi ya watu wazima ambao hawakulelewa vizuri na wazazi wao kwenye familia zao. Usifikiri ukimleta binti ambaye hakulelewa na wazazi wewe ndio utamlea. Sura ya 2 mstari wa 18 hadi 24. Tulitangulia pale mwanzoni kusema si vyema mtu huyu awe peke peke yake. Sasa single mother ameandikwa sifa za mke au mume. Nimewaambia zipo sifa nyingi, yani mafundisho ya ndoa ni mapana. Sisi mafundisho ya ndoa tunafundisha miezi 3. Sasa hapa tunajifunza ndani ya masaa 2.5. Lazima tufanye summary. Mwanaume kama kijana, mwanaume anayempenda mke wake atampamba kwa kadiri ya uwezo wake ulivyo. Sio kama unapomleta mke wako basi unatupa ndani kama gunia. Tena enzi za ujana bado kabinti kako hivi. Huwa nina picha yangu mimi hapa, mnalea humu. Kuna mnaolea humu. Akamkazia macho, akampenda, wakakanyaga miguu mwikizo, kibai naishi. Aliyemwona tajiri aishi. Wamekuterekeza. Unalea peke yako. Vijana wa kiume wamepata magonjwa na kupoteza mwelekeo, huku wengine wakijiingiza katika ngono na wamama watu wazima kwa kutafuta unafuu wa maisha. Ana chest kubwa, kifua ni cha kufanya kazi, lakini ni livivu, mwishowe linaolewa na single mother. Single mother mwenyewe hana nia ya kukuzalia mtoto, ni starehe tu kuridhisha mwili wake. Anaridhisha mwili wake, wewe hujaingia pale government kupima, umeingia mwili mzima, kichwa na miguu. Baada ya hapo tunaanza kukimbia Feruzi. Na ukumbuka wimbo wa Feruzi? Ahakikishe watoto na mke wake wanakula na wanapata mahitaji ya msingi na ya lazima, mfano mavazi, elimu, michango ya vikundi mbalimbali na kadhalika. Msichana ameolewa, nafikiri na nyinyi mmeshakaona, anamwambia mume wake, Mai, kabla hujanioa nilikuwa najiuza. Mwanaume alijibuje? Kumbe Mai, ndio maana sura yako sio ngeni kwangu. Kwa hiyo Waswahili wanajuana kwa nini? Wa vilemba. Huyu alikuwa anajiuza na huyu alikuwa ni mnunuzi. Tumeelewana? Mwanaume ni mlezi hodari wa watoto wake na anafuatilia maendeleo ya watoto shuleni, kanisani, hata kwenye jamii inayomzunguka. Anafuatilia kujua tabia za watoto wake na kuibua vipaji vya watoto wake. Umeelewana? Mwanaume anatakiwa kuwa mwaminifu kwa ndoa yake na akikosea anatakiwa kuomba msamaha, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Umeelewana kwa hilo? Hizo ni sifa za mwanaume kijana. Zipo sifa nyingi nyingi. Mwanamke, sifa ya kwanza ni mpole, mvumilivu na mwenye hekima. Kitabu cha Hekima ya Sulemani, kitabu cha Hekima sura ya 14 mstari wa kwanza. Hebu nifungulie hapo. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza.
Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Kitabu kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke tumesema uwe mpole, mvumilivu na mwenye hekima, uhakikishe watoto wanakula kwa wakati. Mwanamke atatunza usafi wa mume wake, watoto na nyumba nzima. Ukiona mwanaume anatoka ndani ya gayaga, tunajua mwanamke ulivyo wapi nyumbani. Kwa hiyo tunakuwa tumeishajua, sawa eh? Mwanamke atatunza pato la familia na kutomdai mume wake matumizi yanayozidi uwezo wa pato lake. Msitake kushindana na akina mama wanaowazidi, kila mbuzi ale kulingana na urefu wa kamba yake. Wa mkono mashosti na mashosto wa ukweli, lakini familia inakwenda kuangamia kwenye umaskini. Baada ya hapo Tunaona hapana kufa masofa na TV. Kwa hiyo usimdai mume wako vitu vinavyozidi uwezo wa pato lake, matumizi ni mengi. Lakini pia mwanamke ahakikishe anaziba njia zote za vurugu na kulinda amani ya familia. Kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa kwanza kinasema, kujibu kwa upole hupunguza ghasia, lakini neno moja la ukali.